Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kwa hakika sisi tulikuwa tumehudhuria kustafidi, kushinda kuwa sisi ndio tumehudhuria kufaidisha, kuleta ifada. Tumetembea kwa sababu tumepata nafasi ya kufunga siku hizi chache Malindi, tukaona tuwatembelee katika wazee wetu Said Muhsin Albeiti na wao mashaikh ni wazee wetu, mababa zetu pia, Sheikhi Sayyidi Umar Al-Mihdhar, Sayyid Abubakar, Ustadh Ismail, na wote hapa ni katika mashekhe zetu tuliosoma kwao kwa karibu na kwa umbali, na twajifakhiri kwa wao na twasikia raha ikiwa wao pia watukubali na watupa msukumo wa aina yoyote. Kwa hivyo labda tu nikitabaruku kwa niliyoyafahamu ili kueleza na kuwaambia wao kuwa tulikuwa hadhir kwenye darasa, katika tulioyafahamu katika mazungumzo yake Saidi Umar al-Mihdhar, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wema wale ambao kwamba watafanya mema. Hata katika Suratul Kahfi asema, innal ladhina amanu wa amilu salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Atuambia wale ambao kwamba wataamini na watafanya mambo mema, mambo mema kwake yeye Mwenyezi Mungu hayapotei. Mambo mema yoyote ambayo kwamba utamfanyia binadamu mwingine yoyote kwa hali yake kama yule binadamu, kuna hatari kuwa yale mema yako kwake yaweza kupotea. Waweza ukamfanyia asikuthamini, iko hiyo risk. Wazungu wasema risk ya kuwa taken for granted. Utamfanyia mtu kila aina ya wema, lakini madamu ile mafungamano yenu ni mafungamano ya kibinadamu, hata mume na mke, ndio mwisho pale wanaambiwa wala tansau alfadla bainakum, msisahau ile fadhila iliyoko baina yenu, yale mema mulotendeana. Basi hata ndugu hukatana, ndugu na ndugu. Pale utasikia ndugu, mimi nilimfanyia hichi, nikamfanyia hichi, nimemsomesha, nimemstamilia, ameyasahau yote haya, yamepotea yale mema uliomfanyia, kwa sababu ni mafungamano ya kibinadamu na ni katika fitra ya binadamu kuwa yuko katika hali hiyo, na si hali nzuri. Nataka mtu ajue kutambua wema na autosheleze kama aweza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhakikishia sisi ile nguvu utakayoitumia, ile pesa, yale mema, ule wakati utakaotumia kwa ajili yake haupotei. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, haupotei kabisa, bali si wewe mpaka wazee wako ambao kwamba waliamini na wakafanya matendo mema, yale yaweza yakakufaidisha wewe uliowafuata kwa wema, lakini hata wewe ni sharti pia ufuate na ufanye mema. Na utaona kuwa katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo aliyokuwa nayo yeye peke yake ni kuwa nasaba zote na sababu zote za ukaribu kwa binadamu zitakatika siku ya Kiyama. La ansaba yaumaidhin, hakutakuwa na nasaba siku hiyo.
Isipokuwa yeye imekuja katika hadithi sahihi, kullu nasabin wa hasabin yanqati'u yawm al-qiyama illa nasabi wa hasabi, au katika hadithi nyingine illa nasabi wa sababi, isipokuwa nasaba yangu na sababu yangu ya ukuruba kwangu. Hata katika tarikh yasemekana Sayyidina Umar ibn al-Khattab alivyokwenda kumtaka Sayyidatuna Ummu Kulthum binti Ali, mtoto wa Sayyidina Ali, akamsomea hii hadithi, kwa mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema kuwa kila nasaba na kila sababu ya ukaribu, sababu hiyo ikiwa miongoni mwao ni ya ukwewa, haikatiki ikiwa hiyo sababu na nasaba iko kwangu. Kwa hivyo mimi namtaka binti yako Umm Kulthum niingie katika hiyo sababu. Hadithi imesihi na ni khasun bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi hata kwa hali hii nasaba isokatika kwake, bado yomwambia mtoto wake binti yake Sayyidatuna Fatima, ya Fatimatu bintu Muhammadin i'mal fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, fanya ya Fatima, kwa sababu mimi sitoweza kukutetea kama hukufanya. Katika hadithi nyingine ndefu zaidi wamwambia mpaka ammi yake ya Abbas ibn Abdul Muttalib, mpaka ammati yake ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib, fanyeni ya Banu Hashim i'malu la yatuni nnas bi'amalihim wa ta'tunani biansabikum, sije siku ya Kiyama wakaja watu wengine wa nje na amali nyingi nyingi wamefanya, nyinyi Banu Hashim mmekuja na nasaba tu, hamuna amali, sitoweza kuwatetea. Kwa hivyo hata hao wazee wetu waliotutangulia kwa wema na kazi, ni lazima na sisi pia tuwatangulie kwa imani ala alaqali na kwa wema ambao kwamba wataweza kutusukuma kulingana na huo wema. Na yote hayo wema wetu na wema wao haupotei, malipo yake ni kama tulivyoelezwa kutoka kwenye hizi aya za shekhe wetu alizozitafsiri. Kwa hivyo kwa hichi kichache insha Allah nataraji nimetekeleza kusikiwa tu sauti yangu, na insha Allah nikija nitakuwa nahudhuria, lakini nahudhuria kusikiza, na nikisikiza huwa ni vizuri nikae upande huu nipate kuona. Kwa sengine tumechoka tukitegemea hivi tuweza kulala, na si adabu kwa wanafunzi atakamsikize shekhe lake vizuri. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, na tutaraji dua kutoka kwenu. Wassalamu alaikum wal afu minkum.